Ananitumia mara mingi ni kama kuwa firstborn. Amen? Kwa sababu kila mahali ninapoenda kwa mkutano, hata nikiwa na mandugu zangu, wanasema wewe ndio utasema. Umeona hiyo favor vile inakuja? Ni wewe utafanya nini? Utasema vile tutafanya nini? Tutafanya. Na nikisema wanakubaliana. Na si ati ninawafinyilia, ni kwa sababu ni favor ya nani? Ya Mungu. Na pia nimejikuta katika leadership ya kanisa. I'm a mother, a mother of three. My firstborn, mkiongea vizuri atakuja hapa. Mwana youth mmoja akimuapproach atakuja hapa, si ndio? Mnafikiria ni uongo? Sio uongo, ni ukweli. I have a son, my firstborn is turning 23. Si ni mtoto? Lakini miaka inakuja nitabadilisha title, si ndio? Miaka hiyo inakuja. So that is my firstborn, and my secondborn is turning 20, and my lastborn is turning 14. Amen? Kwa hivyo sitafuti ile ya kutafuta chini ya kiti. Nimemalizia hapo. Amen? Haya, niko na mume mmoja. Mume wangu amenituma salamu akiwa mahali inaitwa Busia. Mimi ni msichana wa Kakamega, lakini nikaenda kupika Busia. Sasa huko ndio kwangu. Amen? Mume wangu amenituma na salamu, akasema mahali popote nitakapohudumu leo niwape salamu. Mmepokea salamu za mume wangu pamoja na za watoto wangu. Kanisa langu, I'm from Mihango SDA Church. Kanisa Sabato iliyopita tulikuwa na siku ya Women Ministry. Na kwa sababu mimi ndio mwenyekiti pale, singetoka kanisani, tukaongea na kiongozi. Kwa hivyo wamenituma salamu. Mumezipokea? Pastor wangu, Pastor Goga, alinipa ruhusa niweze kukuja kuhudumu hapa siku ya leo. Na my elder, Elder Gekanana, elder in charge of Women Ministry, pia amenituma salamu pamoja na first elder. Mumepokea? Waluya wakishika mic, salamu zinakuwa mingi na mnawavumilia tu. Sasa nimemaliza kipindi cha salamu. Nataka niongee tu kidogo. Niliingia Women Ministry nikiwa 19 years. Niliingia Women Ministry nikiwa 19 years. And when I was at 22, I was elected as a leader for Women Ministry. In Mwangaza District, it was still Umoja District. Hatukukuwa tumegawanywa Mwangaza. And I led that group for three years as their district leader. Na hapo ndipo niliweza kuanza safari yangu kwa kikundi cha akina mama. Safari hiyo nimekuwa nikiongozwa na mentors wangu, wa kwanza akiwa ni Aska Mbaka. Mnamjua, si anatoka kwa hii territory? Si ni ukweli? Aska is my mentor. Nilipoingia Women Ministry nikiwa 19 years, kwa sababu sisi ni wale tulitumwa omena kwa soko na tukanunua omena, lakini tukaenda kupikia kwingine. Sawa sawa. Wana youth, mnasikia hiyo story yangu? Nilitumwa nini? Nikanunua nini? Lakini ilipikwa nyumbani? Ilipikwa wapi? Kwa jirani, si ndio? Sasa hivyo ndio kulienda. Kwa hivyo nilianza Women Ministry nikiwa msichana mdogo mdogo zaidi. Lakini nikiwa mdogo, and this one goes to the young ladies in the church. Nikiwa mdogo hivyo, nilitembea na wamama ambao wamekomaa kiroho. And when you walk with ladies who are mature, wanafanya nini? Wanakufanya unakuwa kiroho. Na hautaonekana kama mtoto tena, unaonekana kama mtu ambaye amefanya nini? Amekoma. Hata kama watu wanakuona wewe ni katoto kadogo, lakini hapa juu Una reason kama mtu mzima. Amen. Kwa hivyo unapotengeneza marafiki, usipende sana kutengeneza ati wewe ni 19, rafiki yako ni 17 na 19. Mnatoshana akili. Kama wewe ni 19, tafuta rafiki wa 25. Tunaelewana? Na utakuwa unakuwa kila siku, kila siku unakuwa. Nimetumwa salamu ambazo ninasahau na mtu mmoja ambaye anaitwa Sister Perus Moranga. Sister Perus Moranga is your leader, upper station. Upper station leader, AWM ni Sister Perus Moranga from Green Valley SDA Church. Mmepokea hizo salamu? Nimeongoza Women Ministry for the past now 4 years katika Mihango SDA Church. Katika station yetu nimeongoza kwa miaka 3, nikiwa miaka 2 secretary wa Women Ministry Lower East Nairobi Station. Mwaka mmoja, mwaka uliopita nilibahatika kuwa kiongozi ya wamama kwa station. Na mwaka huu nimeretire but I'm not tired. Amen. Nimeretire lakini kazi ya Mungu inafanya nini? Inaendelea. Wapenzi wa Bwana, majina yangu unapoyaona yanatamkwa Redempter. Redempter is redemption. Khasaya ni maombi. Mtu ambaye anapenda maombi. Na mimi ninapenda maombi sana sana sana. Kwa sababu maombi ndiyo daraja, ndiyo kivukio cha kila jambo katika maisha yetu. Amen. Kama unakaa nyumba yenye haina maombi, basi hiyo nyumba imefanya nini? Inaanguka pole pole, pole pole, na mwisho hiyo nyumba haitakuwepo. Kwa hivyo maombi ni jambo ambalo unaliweka katika maisha yako kila wakati. Unatamka maombi, maombi, hata kama unatembea. Just talk about prayers. A woman of faith. A woman of prayer. Tuombe. Baba wetu, Mungu wetu, utupendaye, uishie mahali patakatifu juu mbinguni, upewe sifa na shukrani, maana wewe ni Bwana. Unastahili heshima zote, maana hakuna mwingine ambaye anaweza fananishwa na wewe hapa duniani na hata huko juu mbinguni. Baba, nimesimama mbele ya watoto wako. Mimi niliye mdhambi, mdhaifu, sistahili machoni pako. Lakini kwa kupitia kwa mwanao Yesu Kristo aliyetufilia msalabani, tumepata nafasi na tuko huru na tunakuita kwa jina lako kama baba yetu. Nimesimama, naomba Roho wako Mtakatifu akashuke. Maana mimi katika midomo yangu sina chochote kizuri cha kunena mbele ya watoto wako. Baba, nena badala yangu na jina lako litukuzwe, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Nimesikiza wimbo wa kwanza ambao ni wa AWM na karibu wamalize mafundisho yangu. Wimbo ambao ulikuwa unasema, Bwana asema, njooni wale wote ambao wamelemewa na mizigo. Bwana anasema, njooni kwangu nyinyi nyote ambao mumelemewa na mizigo, maana haijalishi ni mizigo ya aina gani. Ana uwezo wa kukusimamisha, ana uwezo wa kukubebea huo mzigo. Na ndipo tunalinganisha kanisa na hospitali, kwa sababu kila ambaye anaingia katika kanisa la Mungu ana magonjwa yake na amekuja kutafuta matibabu. Na yeyote ambaye anaingia katika lango lile akiwa na imani, basi maombi yake yatafanya nini? Yatajibiwa. Na ndiyo maana tuko hapa siku ya leo Kwa ajili tunatafuta uso wa Bwana. Bwana atakupumzisha. May God bless you kiongozi for that team. Kwa sababu kikundi hicho kinahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu women ministry kama hauna nguvu na Roho Mtakatifu kwa kweli hutaongoza. Lakini nimewaona wote wako kwa karibu wote. Lakini ninakupromise kiongozi, hawa wenye wamebaki before our station rally, si mnasema mtashona uniform? Si hamtaangusha huyu kiongozi? Aki tafadhali kuwa tu kwa uniform. Uniform ni kitu kizuri. Uniform ni kitu kizuri. Uniform inakutambua. Kuna siku moja, sitapotea mada yangu. Kuna siku moja nimeweza kutembea, mara mingi mimi hupeleka Pastor Susan Odidi katika mikutano na katika safari zake. Na tukawa tuko njiani, tunaenda Matanga Kisii. Na tumevaa hii uniform vile. Do I look smart? Very smart. Tukawa tumevalia hili vazi na tuko kwa gari na tunaendesha kwa kasi. Na traffic akasimamisha gari. Tukasimamishwa. Basi pastor wangu ninampenda sana akasimama. Akaulizwa, habari yako madamu? Akajibu mzuri. Na akaulizwa, unajua umefanya makosa, unaendesha gari hili kwa kasi? Akasema, ako na courage ya ajabu. Akasema, kumbe nimefanya makosa. Oh. Na unajua kama umefanya makosa lazima utoe kitu kwa sababu umefanya makosa. Pastor akamwambia, lakini mtu akifanya makosa basi anafaa apelekwe wapi? Kotini. Umeona hilo jibu? Mimi hata nikashangaa. Mtu akifanya makosa, kwa sababu mnafaa mnihukumu zaidi. Kwa sababu nimefanya makosa, basi naomba kupelekwa wapi? Kotini. Alafu huyo mtu akamwangalia. Alafu akaniangalia, wote tuko kwa uniform. Alafu akamuuliza, mnaenda wapi? Tukamwambia sisi tunaenda katika shughuli ya haraka ya kanisa. Huyo jamaa akasema, fanyeni nini? Fanyeni nini? Ni nini lituokoa? Ni nini lituokoa mama? Uniform, tulikuwa tumevalia uniform. Uniform tumeambiwa fanya nini? Enda. Na kwa sababu pia tunaenda kwa huduma ya Mungu, tumepata nafasi ya kufanya nini? Ya kuenda. Sisemi tukifanya uniform, tukifanya makosa tunasamehewa. Msinibebe vibaya. Lakini uniform inakutambulisha wewe ni nani. As long as chenye unafanya na hiyo uniform kinamtukuza nani? Mungu. Usivae uniform alafu kuwe kama yule mama alipatikana town akigonga gari ya mtu mawe. Umeona hiyo video, hiyo clip? Lakini hakuwa msabato. Nasema tu yani usivae uniform na wamama. Saa zingine tunatembea kwa magari tunaenda safari hata Mombasa kwa retreat ya kina mama. Na mama amevaa uniform lakini hapimi chenye kinatoka wapi? Sasa pia ukivaa uniform chunga chenye kinatoka wapi? Kwa mdomo yako. Our song, song number 130. Na nataka kusisitiza ubeti wa 3 ambao unasema, je, unayo hata nguvu huwezi kuendelea. Can you sing that chorus for me? Je, unayo hata nguvu huwezi kuendelea. Ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, Mkononi dua atasiki. Ni kwamba hauna nguvu hata ya kuendelea kwa sababu the storms ambazo zinapita kando yako zimezidi. Huna nguvu ya kuendelea na safari, maana mawimbi yametanda kote. Lakini unaye rafiki wa karibu, rafiki asiyekuangusha, rafiki ambaye ni Yesu Kristo anayepatikana kila wakati. The choir presented an item. Kwako nimetia nanga. Mkononi mwako niko salama. Kwako nimetia nanga. Mkononi mwako niko salama. Yaani ukiwa kwa mikono ya Yesu Kristo una amani. Hapo ndipo umefanya nini? Umetia nanga. Yaani mahubiri yangu karibu yanaisha. And then the last one is for the children sermon. By the way, ninapenda watoto sana. Watoto, hello. Watoto, what is your telephone number? What is your telephone number, children? You say, my telephone number is Jesus loves me. Jesus loves me. He loves you and me. Tunasemanga aje walimu wa watoto? Jesus is love. He loves you and me. Watoto, your telephone number is Jesus is love. He loves and you too. Yes. Tukapata sermon nzuri sana ya watoto ambaye ilikuwa topic yake ilikuwa inasema I am. Watoto mlipata hiyo? Nani wanakumbuka children's story? I am. I am. The topic was I am. Na hiyo topic inatufundisha kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Ni yule yule jana, in the past, leo na hata in future. Amen. That was the sermon for the kids. Na hili juma tulikuwa tunajifundisha majina ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anapewa sifa vile ambavyo tunampatia sifa tunapoingia katika maombi. Majina ya Mungu yamejaa sifa tele. Hiyo nitaelezea ninapoenda kumaliza. Kwa hivyo mahubiri yangu hivyo ndivyo nimeanza. Leo tunataka kuongea juu ya a woman, faith and prayer. Sijui kwa nini wakaamua ni woman, hawakusema man, hawakusema child, hawakusema son, lakini walisema nini? Woman. I think the writer picked on this message, picked on this topic because he knows what ladies, what queens go through. Hebu jiweke katika hali ya mama. Msichana mdogo anapozaliwa, ama nianze wakati wa mama anapopata ujauzito. Msichana anapoolewa na harusi kanisani. Ninaanzia hapo kwa sababu tuna base kwa wasichana ama woman. Msichana anapofanya harusi kanisani, analetwa hapa mbele na kijana ambaye amemchukua kama mume wake, analetwa mbele ya kanisa. Huyo msichana anaanza maombi. Anaanza maombi. Kwa sababu gani huyu msichana anaanza maombi? Huyu msichana anatambua kwamba ninaenda kuolewa. Huenda ikawa ndoa haitafaulu, ama huenda ikawa itafaulu, ama huenda ikawa nitakumbana na changamoto katika ndoa yangu, ama huenda ikawa ninaolewa na huenda nisije nikapata nini? Nisije nikapata mtoto. Kwa hivyo that woman immediately anaenda kwa magoti.
Anaomba. Kwa hivyo Mungu akimpa mtoto, asimpe mtoto, huyu mwanamke ataendelea kufanya nini? Kuomba, kwa sababu lazima aombe ndiyo Mungu aendelee kufanya mambo katika maisha yake. Anapojifungua, kama ni bahati nzuri atajifungua mtoto, anaombea huyu mtoto tangu akuwe mdogo hadi akuwe mkubwa. Nikafikiria tukishamaliza kulea watoto wamekuwa wakubwa over 18, ati tunaacha kuomba. Kumbe hapo ndio maombi inazidi zaidi na zaidi. Amen. Kwa sababu hawa watoto wanapofika umri kama huu wanahitaji imani na maombi. Na ndipo sababu our writer akachagua topic a woman, faith and prayer. Because a woman without faith, no faith, no prayer. No prayer, no. Na leo tunataka kuangalia katika hadithi moja ambayo itatuelekeza katika mafundisho yetu ya leo. Nataka tusome somo letu la utangulizi ambalo lilitoka Hebrews 4 from 14 to 16. I'll need a Swahili reader, ama soma tu kwa Kiingereza, no problem. Iwapo tunaye kuhani mkuu ambaye aliingia katika mbingu, kuhani huyu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja hapa duniani kama mimi mwanadamu, akakuja akakuwa mtoto mdogo, akakuwa akikuwa katika mienendo ambazo zinafanya nini? Ni kama, si alikuwa tu kama sisi, lakini mwisho huyu ni mtoto wa Mungu, anapitia jaribu la kifo, anatufilia msalabani ili tuweze kupata nini? Wokovu. Yeye ndiye kuhani mkuu ambaye tunampata. Soma mama.
Tusome. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike maungamo yetu, kwa maana hamna kuhani aliye mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi.
Anachukuana na sisi katika mambo yetu ya udhaifu.
Ya udhaifu.
Sisi ni wadhaifu. Jua hivyo. Sisi, we are not perfect. Sisi ni viumbe vidhaifu. Yes.
Basi yeye alijaribiwa sawasawa na sisi.
Alijaribiwa sawasawa na sisi. Vile ambavyo tunapitia majaribu ya hapa na pale, Yesu Kristo pia alijaribiwa
katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Yeye alijaribiwa. Heri sisi tunajaribiwa, sisi ni wenye dhambi. Lakini Yesu Kristo anajaribiwa pasipo nini? Pasipo dhambi. Lakini ayangali. Yes, yes.
Tumalize. Basi na tukikaribia kiti cha neema,
Tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema
kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hivyo tunapokaribia Yesu Kristo, tunapokaribia kiti cha neema, tunapata nguvu, maana Yesu Kristo ndiye ameketi mahali pale na atatusaidia kushinda majaribu ambayo yanatupitia ama yanatukumba sisi kama wanadamu. Hadithi moja imetolewa hapa ambayo niliweza kuvutiwa nayo sana katika kitabu cha Mark 7. Hiyo ni hadithi ambayo kila mmoja wetu anaijua. Mama mmoja, Yesu alipokuja katika ulimwengu huu, Yesu alikuwa anakumbana na matatizo mengi. Kazi yake alikuwa na assignment. Sisi tuna assignment za Yesu Kristo zilikuwa mingi, sio kama zetu ambazo ni za walimu ama za kanisa ama ni nini. Yeye alikuwa anaanza kazi asubuhi, saa zingine hata atasahau hata atalala saa ngapi. Kwa sababu kila wakati ambapo Yesu alikuwa anapita, alikuwa anakutana na watu wengi, na hao watu wote kila mmoja alikuwa na mahitaji yake.
Wengine wale walifika kwa Yesu walikuwa wagonjwa. Wengine wale walifika kwa Yesu walipagawa na mapepo na walitaka kuondolewa mapepo. Wengine wale walifika kwa Yesu ni kama mwanamke yule ambaye alitokwa na damu kwa kipindi kirefu cha miaka 12. Kwa hivyo walitaka uponyaji. Yesu aliponya. Yesu alilisha wengi waliokuwa na njaa. Kwa hivyo Yesu alikuwa na kazi ngumu ya kufanya kila siku. Lakini inafika ni wakati yako na wanafunzi wake, anataka atafute mahali aweze kufanya nini? Kupumzika kidogo katika nyumba moja ambayo tusiyotajua ni nyumba ipi. Yesu anafika mahali pale, alafu mwanamke mmoja, a woman who was on a mission, anamfikia Yesu. Na kama desturi, mwanamke hakuwa na nafasi, haswa mwanamke ambaye ametoka katika kabila hili, hakukuwa na nafasi ya kuweza kumfikia Yesu ama ya kuongea mbele ya wanaume. Kwa hivyo mwanamke huyu amejiangalia, amepitia changamoto, mtoto wake amepagawa, anashindwa, mimi huyu mtoto kama ni mahali popote nimepeleka mtoto wangu, lakini Mungu, mimi sijapatana na mtu ambaye atafanya nini? Atamponya mtoto wangu. Na huyu mwanamke anakuja miguuni pa Yesu, anamlilia Yesu, lakini anakutana na nini? Tuko pale kiongozi? Haya, tuanze basi. Anza tu. Anza tu. Anzia the first one.
Biblia inasema chapter 7 verse 1. Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi walitoka katika Yerusalemu, wakakusanyika mbele yake.
Yes. Wametoka Yerusalemu, wamekusanyika mbele ya nani? Ya Yesu.
Mbele ya Yesu. Wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa.
Yes.
Fungu la 3. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwio hawali wakishika mapokeo ya wazee.
Watu wenye tamaduni na mila za ajabu ajabu.
Tena wakitoka sokoni, wasipotawadha hawali na yako mambo mengine wasiyopokea.
Yes.
Wasiopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Fungu la 5. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kufuata mapokeo ya wazee, bali kula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema.
Kiongozi, ruka tu hapo kidogo. Nataka ukuje kitabu cha Matthew. Matthew, kuja Matthew 15, anzia 1.
Chapter
Anzia 21.
Fungu la 21 inasema, Yesu akaondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampasia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagwa na pepo.
Hapo. Yes. Yes. Achia hapo kwanza kiongozi. Mwanamke huyu amekuja mbele ya Yesu Kristo, anamlilia akisema kwamba Yesu Kristo, naomba unirehemu kwa sababu mtoto wangu, binti yangu amepagawa. Kama ushai kuwa na mtoto mgonjwa, akina mama, unajua vile hata usiku hauwezi kulala. Najaribu kuimagine attack ya mapepo imeshika mtoto usiku kama uko kwa usingizi, utafanya nini? Huyu mama amehangaika kwa muda, mtoto wake akiwa amepagawa na mapepo. Ametembea, huenda ikawa ameenda kuombewa na watu ambao angetamani hata aombewe nao wote, lakini anapata hakuna msaada ambaye angepata kwa Yesu Kristo. Na huyu mama anakuja mbele ya Yesu Kristo, anamlilia kwamba Mungu wangu, mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Endelea ma'am.
Biblia inasema fungu la Fungu la 22. Na tazama mwanamke tumefika fungu la 23.
23.
Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea, wakamwomba wakisema, mwache aende zake.
Yani you can imagine.
Kwa maana
Umeenda kidogo tu. Umeenda hospitali, umefika kwa daktari, unamuongelesha daktari, mtoto wangu ana homa, mtoto wangu anakohoa, mtoto wangu ana joto, alafu daktari anakuangalia hivi na hata asemi jambo. Mama, utafanya nini hapo? Utangoja? Utasema huyu amenidharau, si ndio? Kama uko na kiburi ama wewe ni mwanamke wa class, unasema wacha nitoke hapa. Kama ilikuwa kanjo, unasema wacha niende wapi? Private. Kwa sababu huyu sioni kama atanisaidia. Yesu anajaribu kujifanya hivyo vile ninalinganisha hivyo. Ananyamaza. Yes.
Namaliza ikisema, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Na hapo ndipo wanafunzi wa Yesu Kristo wanatoa ushaijibia mtu chenye alikuwa anataka kumalizia. Kuna watu vijana wasemanga kudandia. Unadandia story ya mtu, unamalizia story ya mtu. Anaongea hivi, na hata kuna wamama wako na tabia kama hiyo. Mzee alikuwa anasema, unajua hii nyumba nilikuwa nataka kujenga, nikifikisha utamaliza hivi, unamaliza. Yaani wanadandia hiyo story ya Yesu, wanamalizia kusema we hata unaona Yesu, ebu tumtoe hapa. Yesu amefanya nini? Wanajudge, wanamalizia, tumalizie hivi, tumtoe. Yeye ni kama anasumbua. Na hata Yesu mwenyewe hajasema kama amechoka, hajamalizia, lakini hao wanafanya nini? Wanataka wanamkemea huyu mama, wanamshut down huyu mama. Yes.
Ni Biblia inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli. 25. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana nisaidie.
Yani this lady ni mama wa ajabu. Amekemewa, ameambiwa hata si kukuja. Ukiangalia hapa, tukilinganisha hiyo, unasema I was only sent for the Christians and not Muslims. Tunaweza linganisha na maisha yetu ya sasa. Nilikuwa nimetumwa tu kwa Wakristo, lakini sio kwa jamii ya nini? Ya Waislamu. Ama ujiambie nilikuwa nimetumwa tu kwa watu weupe, wazungu peke yake. Sikuwa nimetumwa kwa watu weusi. Si kuna watu wanabagua watu hivyo, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa imani. Unaona? Hiyo ndio tunajaribu kufananisha mfano wa Yesu na hadithi ya huyu mama, na vile sisi ambao pia tunafananisha na mfano wa vile tunachukulia watu wengine. Yes.
25 Biblia inasema, 26. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Sio hapo ndio sasa mambo imeharibika. Katika tamaduni zetu za Waafrika, jaribu kuimagine mtu anakuambia tuseme tu, tujaribu tu, wewe ni nini? Ni umbwa. Utasikia aje? Sasa unaambiwa sio vyema kuchukua chakula cha nini? Cha watoto kupatia nini? Umbwa. Yaani huyu mama anaendelea kufananishwa. Anaendelea kufananishwa hivyo. Na huyu mama bado hachoki. Bado ameshikilia hapo. Bado ako hapo. Imani. Imani ya huyu mama ni imani ya ajabu. Endelea mami.
Akasema, ndiyo Bwana.
Nimekubali.
Lakini hata mbwa hula makobo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Achia hapo. Yaani mama anaambiwa sio vyema kuchukua chakula cha watoto nirushie nini? Umbwa. Lakini mama amekubali, Yesu, mimi nimekubali, mimi ni umbwa, basi nifanyie nini? Nipatie hata hiyo mabaki. Nipatie hata hiyo mabaki.
Sio vyema, ndio nimekubali, lakini nipatie hata hiyo mabaki. Kiongozi, endelea.
Ndio Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa,
Imani yako ni kubwa mama,
na iwe kwako kama utakavyo.
na iwe kwako, kwa sababu mama hajaangalia lugha na matamshi yale ambayo Yesu ametumia ya kumdumisha chini, ya kumrudisha chini. Yeye anaangalia imani yake ambayo inamwambia kwamba huyu Yesu akisema tu jambo, basi mtoto wangu atafanya nini? Atapona.
Atapona. Akapona binti yake tangu saa ile.
Akapona binti yake saa ile. The faith of a woman. The faith of a prayerful woman. Mama ambaye ako kwa maombi kila wakati ni mama ambaye imani yake ni ya kiwango cha juu. Huyu mama haangalii kudharauliwa ambaye wanadamu wa kawaida wanamdharau katika maisha yake. Nataka nijue, huenda ikawa kuna mama kama huyo hapa. Umedharauliwa katika maisha yako. Umeolewa mahali ambapo pengine unaangaliwa huyu hajasoma. Umeishi mahali miaka mingi hujapata mtoto na unadharauliwa. Wanaongea vibaya vile wanafunzi wa Yesu wanasema, mpaka unakemewa. Haijalishi wewe ni mama ambaye umezaa watoto wengi na wote ni wajinga, na even the society imekudharau. Kuna mama kama huyo. Kuna kijana mahali hapa umetembea, umetafuta kazi, lakini kwa sababu ya kabila lako, pengine wewe ni Onyango, pengine wewe ni Ochieng, ama pengine wewe ni Mwangi, ukiingia kwa ofisi unaulizwa wewe unaitwa nani? Na unapotaja jina lako unakosa kazi. Kuna mtu kama huyo hapa. Kuna mama ambaye ameumizwa na mume wake katika nyumba ama katika ndoa kwa sababu huyu mama kwao ni maskini, na umedharauliwa mpaka na watu wa familia ya mume wako. Haijalishi, ukiwa na imani Mungu anaenda kusimama na wewe. Ukiwa mama wa maombi, ukiwa kijana wa maombi, ukiwa mzee wa maombi. Kuna kijana ambaye amekaa kanisani miaka na miaka mpaka unaambiwa wewe ingia amo. Mambo ambayo unadharauliwa nayo kila wakati, wewe ingia amo, umepita youth. Wacha niwaambie, kuna harusi moja nilishuhudia nikiwa kanisa ambalo sitalitaja. Kijana alikuwa amefika miaka 46. Ametafuta mtu wa kumuoa hana, hapati. Lakini tukamwambia usipoteze matumaini. Tukamshikilia. Akina mama, tukiona vijana kama hao kanisani, jamani msiwatenge, muwaombee. Amen. Pray for them. Hao vijana wanapitia changamoto. Akienda kwao anadharauliwa. Nilikuwa kwa prayer breakfast mahali kijana mmoja akiniambia, na hiyo lesson nitakuwa nayo saa 8, usikose hata kama wewe ni kijana. Kijana mmoja ananiambia, kiongozi, mimi hata baba yangu siwezi msalimia. Kwa sababu gani? Baba yangu amenidharau kwa sababu sijaolewa mpaka saa hii. Lakini ninashukuru kwa sababu tuko na watu kama hao kanisani na wameshikilia imani jinsi huyu mama alishikilia imani. And they are still pressing on. Don't give up in life. Usichukue kamba ujinyonge. Kama mama mmoja, alikuwa mwanaume mmoja, nilikuwa naenda rally ya Upper Station. Tukiwa kwa mahali kwa flyover Thika Road, tunaona mbaba mmoja amejiangusha, amechoka na mambo ya dunia na amejiangusha kwa flyover na ubongo yote imemwagika hapo. Umefika mwisho wa maisha. Unafika mwisho wa maisha namna gani na uko na mfalme mkuu ambaye alikuja hapa chini akatufilia dhambi zetu na akaenda juu mbinguni, anangoja tuweze kusimama imara, tuweze kuomba, tuwe waaminifu ili akuje aturudie mara ya pili. Why are you giving up?
Why are you giving up? Kwa nini unataka kujinyonga? Kwa nini unaacha kanisa? Kwa sababu wamama wanakusengenya. Women ministry, badala tuwe mti ambao unazaa matunda, mti ambao kila mtu ataona afurahie kuona huu ni mti ambao uko green, mti ambao hauhangaishwi na ukame. Nitumie hilo neno. Mti ambao hauhangaishwi na ukame, mti ambao uko evergreen, unavutia wengi. Wewe ni mama umekaa kanisani, unafanya wenzako wanatoka kanisani, unafanya hata kiongozi anawacha uongozi, anasema kama ni uongozi wacha ikae. Kuna wamama kama hao kanisani, na Mungu atusamee kwa sababu sisi tunahitaji msamaha. Tunahitaji msamaha. Nataka nilinganishe hii hadithi na hadithi moja ambayo tunaipata Yesu Kristo akiwa katika shughuli zake tena, anakutana na mwanaume mmoja. Mwanaume huyu amekuja kusimama mbele ya Yesu na imani kwa ajili ya mtumwa wake ama msaidizi wake ama mjakazi wake, amesimama ama mtumishi wake. Amekuja na imani kwamba Yesu, sema tu jambo na mtumishi wangu afanye nini? Apone. It is faith. Faith is believing in things that we cannot see. Amen. Unakuwa na imani ya kuamini kwa mambo ambayo hata usiyoweza kuyaona. Imani kama hiyo bado iko. Imani kama hiyo inataka tuwe nayo sisi kama akina mama. Sisi kama viongozi wa kanisa, tukiwa na imani hiyo, hata kama kanisa hilo halijajengwa, tunajua kwamba miaka inayokuja, miaka 5, hili kanisa litakuwa limekamilika. Na hata Mungu, sisi wale ambao tuko hapa ndani ya hili kanisa, tusipotoa fedha, basi Mungu kupitia kwa watu wengine watakuja kwa hili kanisa, watatoa fedha na kanisa hilo litaisha. Amen. Imani kwa mambo yasiyoweza kuonekana. Imani ya kuona kwamba niko na mtoto hana kazi, lakini mtoto huyu baada ya miaka 3 atapata kazi, baada ya mwaka mmoja atapata kazi. Wewe umefifia, umechoka mapema, na hata wakati mwingine umeacha maombi. Unasema mimi nimechoka, hata nikiomba maombi haifiki. Unajuaje? If you cannot do it, ambia rafiki. Kuna marafiki wana nguvu, waambie wakuombee. Enda kwa wazee wa kanisa, tell them to pray for you. Na Mungu atakupatia nguvu, kwa sababu tunapitia changamoto ambazo Mungu anahitaji atupe nguvu ili tuweze kusimama. Mtumishi wa Mungu akamwambia Yesu, mimi sihitaji hata ufike kwangu. Kwa sababu alijua, alimwambia, mimi ni mtu nikisema jambo, nikisema fanyeni hivi, enda right, wanaenda, enda left, wanaenda. Lakini Mungu, kwa nini uje kwangu? Sema tu jambo na mtumishi wangu atafanya nini? Atapona. Na hiyo ndio imani nahitaji kila mmoja wetu aliye mahali hapa. Ukiwa na imani kama hiyo, kama wewe ni kijana na sio kijana ambaye amesimama na miguu miwili kanisani, basi imani kama hiyo itakupatia maisha mazuri. Saa zingine tunajiuliza, kwa nini tunauliza vitu kwa Mungu na hajibu maombi yetu? Lakini tumesimama na miguu mingapi? Miwili. Unakuja kanisani ni kama umelazimishwa. Vijana, unakuja kanisani kwa sababu mzazi wako ni msabato, na ukikaa kwa nyumba mzazi wako atasikia vibaya. Ndio sababu unakuja kanisa, kufurahisha mzazi. Lakini sio unakuja kanisani kwa sababu roho yako inakuambia Yesu alikufa msalabani na atafufuka, na hivyo ndivyo nimekuja kuamini kwamba atakaporudi basi anipate nikiwa katika mienendo ambayo inamfurahisha nani? Inamfurahisha Mungu.
Wewe unakuja kanisani kuplease your boyfriend. Kwa sababu boyfriend wangu aliniambia nisipoingia SDA basi hatafanya nini? Hatanioa. Hapo hakuna imani. Hapo tunajaribu tu. Unakuja kanisani kila wakati unamuomba Mungu, na ukiwa njia zako zimesimama imara, basi maombi yako yatafika kwa Mungu wetu na utajibiwa maombi. Maombi inajibiwa hata kama itachukua muda gani. So long as you have that faith, your prayers shall be answered. I've seen it. Kuna wamama, sisi tukiwa kwa maombi tunasikia mambo mengi. Kuna watu wametafuta watoto wamepata. Kuna watu watoto wao walikuwa wameingia mihadarati, lakini kwa sababu ya imani ya kina mama na imani ya wazee ambao walisalia kanisani kuombea watoto wao, watoto wamebadilika na sasa hivi wako kanisani na hata ni viongozi wa kanisa. Kwa hivyo hakuna linalomshinda Baba yetu aliye juu mbinguni. Tukiwa na imani, tukiwa wenye maombi, na maombi tuombe kila wakati. Tuombe sio kwa sababu tuko na shida na wakati mambo yanakuwa sawa tunaacha kuomba. Kuna watu wa aina hiyo, they will only pray wakati mambo yamegonga mwamba. Na ndiyo sababu Mkristo kamili, na wengine wanauliza, mbona napitia changamoto na mimi ni Mkristo? Na mbona napitia changamoto na fulani sio Mkristo na apitii changamoto? Wakristo lazima tupitie. Wakristo lazima tujaribiwe. Ndipo tunapojaribiwa tuweze kutoa ushuhuda kwa mwingine ambaye anapitia changamoto hiyo. Basi anapopitia changamoto hiyo, unapomtolea ushuhuda ataweza kusimama imara. Utaambiaje mtu hana mtoto? Utaambiaje mtu ambaye amekufa kiroho na wewe hujai kufa kiroho? Utamwambia nini? Lazima uwe umepitia hiyo changamoto, you share that testimony ndio uweze kusimamisha huyo mama ama huyo mtu ambaye anapitia. So we need to be prayerful. Nafurahia sana kwa sababu Yesu Kristo habagui. Yesu Kristo alipokuwa ana reject huyu mama, anamwambia kwamba chakula hiki ni cha watoto. Sio kwamba alikataa kusaidia huyu mama, lakini alitaka kupima imani ya huyu mama ni imani ya kiwango kipi. Nitakapomwambia hivyo ataenda, ama nitakapomwambia hivyo atakaa angoje, asubiri. Subira katika maisha ya Mkristo lazima tuwe na subira, kwa sababu hakuna jambo utalifikisha kwa Mungu hivi na lifanyike mara hiyo hiyo. Lazima tuwe watu wa uvumilivu. Na unapokuwa mtu mvumilivu na ukiwa katika maombi, hapo ndipo mambo yako yanaenda sawa. Amen. Kwa sababu unapotaka mambo yafanyike haraka, wewe ni nani? Na yatakapofanyika haraka, utampa Mungu sifa gani? Kwa sababu umesema na imetendeka. Lazima we keep on praying, we keep on pressing on, na Mungu atatutendea mambo makuu. Faith never gives up. The woman did not want Jesus to help. Kuna watu wanakuanga watu aina hii. Ati ninataka Mungu ajibu maombi yangu kwa sababu mimi ninatoa zaka na sadaka kanisani. Kwa hivyo ninapoomba direct nataka Mungu ajibu maombi yangu kwa sababu kila mwisho wa mwezi ama kila wiki nimetoa nini? Nimetoa zaka. Mungu si ati Yesu hangeponya huyu mama kwa sababu huyu mama alikuwa yeye ati ni Mkristo. Kwa nini? Mungu hajibu maombi yetu ati kwa sababu sisi tunafika kanisani mapema. Ati nikifika kanisani mapema basi nikienda kwa magoti Mungu atajibu maombi yangu. Hapana. Hatuhongi Mungu ndipo tuweze kufanyiwa mambo ambayo ama maombi yetu yaweze kujibiwa.
Mungu mwenyewe anajibu maombi yetu kwa wakati ambao unafaa. It is God's time. God's timing is the best. Usilazimishe, usihonge Mungu ati wacha niingie women ministry mwaka ndio sababu nimekuwa na shida mingi, sasa Mungu atanionea huruma kwa sababu wacha nitoe pesa ya ujenzi, Mungu atanionea huruma, na hauna imani tosha mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo yote ni bure. You should have faith. Na mambo yako yote yatafanya nini? Yataenda sawa. Confidence. The woman went to Jesus with confidence. Wewe ukiambiwa jambo ati toka hapa, na wewe mwenyewe umejipeleka na ujasiri. Yeye hakukuwa na wasiwasi kwa sababu alijua miguuni pa Yesu ndio nitapata nini? Nitapata uponyaji. Alimwendea Yesu na ujasiri. And then persistence. She kept on requesting. Hata kama anaambiwa sio saa hii, ngoja kwanza, wewe hufai kufanyiwa, lakini yeye anaendelea kufanya nini? Kuinsist. So mwanamke huyu ametufundisha mfano mwema sisi kama Wakristo ambao tuko kanisani, kwamba tuombe bila kukoma, tuwe na imani, imani kamili ambayo tunaweza kujibiwa maombi yetu kila wakati tunapoomba. Nitaomba aje mimi kama Mkristo? Nitaomba aje? Nitaomba nikifanya aje? Nitaomba kwa njia gani ndivyo Mungu aweze kujibu maombi yangu? Mpe Mungu sifa na utukufu jinsi ambavyo tumeona ametajwa kwa majina ambayo tumeona yakitajwa katika wiki hii ambayo ilikuwa ni wiki ya maombi. Our God, our God I am. Mpe sifa na utukufu. An omnipotent Lord, our mighty creator, a God of love. Mpe sifa, mpe sifa. Father, Father God. Wengine wanasema Abba. Lord who heals. Is a God who heals. Na tumeshuhudia katika mafundisho ambayo tunapata katika Biblia, Mungu akiponya wengi. Yesu Kristo ameponya, ametoa mifano mingi kabisa katika Biblia takatifu. A spirit of truth. If you look at the scriptures, John chapter 14, 16, John chapter 17, a spirit of truth. Jesus shared with his disciples that when he left, the Father ataleta Roho Mtakatifu ili akaweze kuongoza nani? Wafuasi wake ama marafiki za Yesu Kristo. Hajatuacha hivyo, ametuachia Roho Mtakatifu aweze kuwa kielelezo katika maisha yetu. A Lord who provide. He will never abandon you. Anakupatia kila wakati. Tunapoamka asubuhi tunamuomba Mungu, sina chochote, wewe ni Mungu mwenye kupeana, wewe ndiye Mungu mwenye kupeana, na anakupatia. A Lord, a holy, holy Lord. Mungu ambaye huwezi mlinganisha na miungu wengine. Our Lord Master. All God's people ought to acknowledge themselves as his servants. God has a right to reign as Lord of our lives. Omnipresence Lord. God is everywhere. Mungu wetu hapewi appointment kama wanadamu. Wanadamu, ninapotaka kufikia mtu kwa ofisi yake mkubwa fulani, ninamwambia on Monday, I'll come to your office. I'll come to your office on Monday. So I have to book for an appointment with that person ndio niweze kupata nafasi ya kumuona. But our Lord is always there for us. Alikuwa pale hata wakati wa Musa. Alikuwa pale wakati wa Noa. Yuko pale bado hata nasi tunaomuita kwa sasa hivi. And then the first and the last.
Alpha and Omega. Yeye ni mwanzo, tena yeye ni mwisho. Alikuwa pale tangu uumbaji na atakuwa pale wakati wa mwisho. Ni nani utamlinganisha na Mungu wetu hapa duniani siku ya leo? Hakuna yoyote. Tumwamini ndani ya Yesu Kristo, tumwamini Mungu wetu, maana atatutenda mema. Majina ya Mungu yanapendeza. Majina ya Mungu ni tamu. Na kila wakati tunapotamka haya majina, basi miujiza inafanyika. Ukitaja kwa imani, muujiza unafanya nini? Unatendeka. Hakuna chochote ambacho kinamshinda Mungu. Tukimwendea kwa maombi na imani, atatujibu maombi yetu. Nani pamoja nami wanaamini kwamba tunapokuwa na imani kama ya huyu mama, tunapokuwa na imani kama huyu mwanaume ambaye amemwendea Yesu akamwambia kwamba nataka mtumishi wangu aweze kupona, wataponywa shida zao leo. Na kama uko hapa pamoja nami, inua mkono wako. Ninataka kufanya ombi. Baba wetu, Mungu wetu tupendaye, tunaliinua jina lako, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakupa sifa, maana wewe ni baba yetu. Tumetambua siku ya leo kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe. Na ndiyo tuko hapa, tunakulilia, tunaleta mahitaji yetu mbeleni mwako. Baba, yeyote ambaye amekuja mahali hapa akiwa mgonjwa, Baba, ponya watoto wako. Yeyote ambaye amekuja mahali hapa akiwa na matatizo ya nyumba, basi mfikie. Vijana wale wamefika hapa wakiwa na mahitaji yao katika ujana wao, Baba, wakumbuke. Kanisa hili lina mahitaji yake. Baba, unapokumbuka mahitaji ya wengi mchana wa leo, hata nasi ambao tumejumuika hapa na utukumbuke. Tunapotoka mahali hapa, tubadilishe maisha yetu ya kiroho, tusiweze kuondoka vile tulivyokuja, bali tukaondoke mahali hapa kama tumekutambua kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yetu. Tenda yaliyo mapenzi yako na jina lako litukuzwe, maana ndilo ombi letu tumeomba, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.